Tanzania bara. Na kwa kweli tunafarijika kuona kwamba sasa marefari kutoka nje wanatenda haki na mchezo unaonekana. Yale mambo ya mbeleko hayapo. Jana limefungwa goli bora kabisa ambalo kama sio Azam TV kuwepo hewani, sijui kama miaka ijayo tungewezaje kushuhudia goli la kisasa namna ile.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo niombe sana
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Shangazi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Nampongeza sana mzungumzaji, anazungumza vizuri, lakini nilitaka kumwambia kwa faida ya wengi aende akaangalie kwenye televisheni leo mchana akiwa amepumzika vizuri. Lile goli analolisema bora ni clear offside. Asante.
Mheshimiwa Shangazi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea na ndio maana ninawapongeza Azam TV kwa sababu lile goli lingefungwa bila kuwepo kwa TV, hata Msukuma sijui siku za mbeleni angekuja nini kuwahadisia wananchi wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana, tumekuwa na utamaduni wa kutoa uraia kwa watu ambao wala hawana sifa, lakini huyu aliyefunga goli jana, kwanza anajua kuongea Kiswahili vizuri, ameshaisaidia Simba kwenda robo fainali mara mbili kupitia miguu yake. Hawa ndio aina ya watu ambao wanapaswa kupewa uraia wa heshima katika taifa letu. Sio tunawapa uraia watu ambao wakiingia dakika 5 amecheza faulu anatolewa nje anaenda.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa
Taarifa.
Shangazi, muda wako umeisha. Nakushukuru kwa mchango wako. Nilimtaja Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando, ajiandae Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Ndugu Yasmin ya Razak Bashir, wakala wa Didier Drogba. Ndugu Ronald Japot, msaidizi wa Didier Drogba. Wageni wengine wa Mheshimiwa Waziri ni wajumbe wa bodi za taasisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na wajumbe wa kamati ya maudhui. Wageni wengine ni management ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na wakuu wa taasisi zake. Viongozi wa vyama, taasisi za habari na vyombo vya habari. Wageni wengine wa Mheshimiwa Waziri ni taasisi za kifedha nchini, NMB, CRDB na NBC. Wapo pia wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya ya Arusha. Wapo pia madiwani wa jiji la Arusha. Wapo pia viongozi wa dini na mila kutoka Arusha. Wapo pia wadau wa kampuni ya magazeti ya serikali, Bodi ya Filamu Tanzania, Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika, mawakala wa tafsiri wa Baraza la Kiswahili na viongozi wa Chama cha Maafisa Utamaduni Tanzania. Wapo pia watendaji wa ofisi ya mbunge wa Arusha mjini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na wadau wa masuala ya utalii. Wapo pia viongozi wa vyombo vya kurusha maudhui DSTV na Azam TV. Wapo pia viongozi wa mashirikiano ya sanaa. Wapo wasanii, wasimamizi wa wasanii na watayarishaji wa muziki, filamu, tamthilia na ucheshi. Wapo wasanii wakongwe wa muziki wa BONGOFLEVA.
Wapo pia wanufaika wa mfuko wa utamaduni na sanaa kutoka Masai Market Arusha. Wapo wadau wa haki miliki, balozi wa ofisi ya haki miliki Tanzania na kiongozi wa serikali ya wanafunzi ya taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Wapo mabondia waliofanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Hongereni sana mabondia wetu. Wapo timu ya mpira wa kikapu ya Dar City. Wapo pia wawakilishi wa wanafunzi wanaosoma shahada ya uandishi wa habari na uhusiano wa umma katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Wapo viongozi wa mashindano ya ulimbwende na washindi wa ulimbwende katika mashindano mbalimbali. Karibuni wageni wetu wote ambao ni wageni wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na hasa viongozi wetu wa kamati ya siasa wanaotoka mkoa wa Arusha, ukizingatia na mimi mwenyekiti pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Karibuni sana. Wapo pia wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo ambao ni wageni 15 kutoka Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi jijini Dodoma. Karibuni sana wageni wetu wote hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na sasa tunaingia kwenye uchangiaji. Tunaanza na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, ajiandae Mheshimiwa Ahmed Juma Ngwali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa fursa ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika bajeti hii ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitumie fursa hii kwa haraka haraka kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya michezo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi kwamba katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona mabadiliko makubwa.
Tanzania bara. Na kwa kweli tunafarijika kuona kwamba sasa marefari kutoka nje wanatenda haki na mchezo unaonekana. Yale mambo ya mbeleko hayapo. Jana limefungwa goli bora kabisa ambalo kama sio Azam TV kuwepo.